Wakati na masaa haya, kwa kuwa Bwana imekupendeza tena, tuko mbele zako, tumekuabudu, tumekusifu. Baba, onekana tena kwa wakati huu na masaa haya. Tunashukuru Bwana kwa ile uwepo wako na kibali na neema ya ajabu, kwa kuwa wewe hautalinganisha mwanadamu, utabaki kuitwa Mungu. Naomba unitumie kama chombo, ondoa yaliyo mawazo yangu, ikanene yaliyo yako Bwana, katika huyu mama, huyu mzee, huyu kijana na kila mmoja aliye nyumba hii, hata wale walio mbali. Naamini ya kwamba katika neno hili Bwana, naye roho ya mtu itapona, naye atasimama tena akikutukuza kupitia kwa neno hili. Wacha neema yako ikatembee katika nyumba hii. Ianze na wewe Bwana, imalize na wewe. Sifa na utukufu zitakurudia katika jina la Yesu nimeomba hata na kuamini, sema amen. Asante. Chukua nafasi nzuri ya kuketi. Haleluya. Nataka tu watu walio nje, watu wazima, tuingie ndani wote. Nataka nibaki na only ushers, watu wazima. Na kama hujielewe ili mtu mzima ni siwezi kueleza, ametenda maajabu, siwezi kueleza, ametenda maajabu, ametenda maajabu. Ee Bwana,
Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Amen. Na sasa mimi tunaye karibu, mwambie kwamba Bwana anakupenda kuliko wote. Simu za mtu, naye mtu. Haleluya. Sasa mpatia mtu mkono kwa ajili yangu, mwambie hii ni mkono wa mchungaji. Tuna wengine wasalamiani, sijui wanaangalia nini kwa mikono, wengine wanasoma Biblia. Wakati nitaanza kusoma Biblia watafunga yao. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu maana ni mwaminifu na hakuna jambo linaweza kumshinda Mungu. Bwana asifiwe. Ninajua kwamba Mungu huwa kuna sababu na kusudi kwa kila jambo, na katika yote nataka nikwambia kwamba wachezaji wa mpira wanaangalianga kuanza na kumaliza. Bwana asifiwe. Hatuangaliani hapa katikati. Wale wanaelewa mchezo wa mpira, kuna namba 6 na kuna 8 na kuna 6, 8 na 10. Hao watu wanasungukanga hiyo uwanja. Namba 6 anaendanga nyuma, anarudisha mpira kwa namba 8, inazunguka ndio wapate kupata nafasi ya kufunga. Bwana asifiwe. Sasa katika kila jambo, kitu kinachofanyika tunaangalianga mwanzo na mwisho. Ndio maana inasema heri mwisho kuliko mwanzo. Sio kwamba hawa katikati ni wabaya, ni wazuri sana, lakini finish yeye. Haleluya. Kwa hivyo katika kila mmoja unapofanya mchezo, chochote unachofanya, angalia kumaliza kwako. Ndio maana inasema mlianza kwa roho mkamaliza.
Kwa mwili.
Haleluya.
Amen.
Yaani unajua nasikia tu niimbe, lakini najaribu kufunga nati yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu nina neno ambalo Mungu amenipa siku ya leo ili tupate kushirikiana. Tunashukuru Mungu, mvua imetuonyesha kwamba Wale walifanya kazi walifanya kazi nzuri. Bwana asifiwe. Wale walikuwa hapa last Sunday iliyopita wanaweza kujua kile kilifanyika hapa. Tuliabudu ndani ya maji. Bwana asifiwe. Ndio imechangia hata vile imenyesha. Nilishangaa kwa kesha mtu ananiambia kwamba singeweza kufika kwa sababu niliona vile mvua imekuja, nikajua hatutakuwa na mahali pa kusimamia. Nikajua huyo si mwana. Bwana asifiwe. Mwana hata kukinyesha utakuta katika matope ameingia, na anasema tunaenda kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kwa wewe ambao umefika, ni neema ya Bwana kubwa sana. Ukikutana na mtu ukikuuliza mlifundishwa kitabu gani, mwambie kwamba tafuta kanisani utapata. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna mtu ameogopa kuja kwa sababu ya mvua na ni hatari sana. Bwana tena shukuru Mungu, nilikuwa niambia mtu kwamba si mvua inyeshe. Ilipofika saa mbili mbili hapo nikasema hii mvua inyeshe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa na sababu, kuna kipimo mbinguni, hata duniani kuna vipimo vya kutaka kujua wale watu wanaojielewa na kujua Mungu wao. Kichwa cha ujumbe wa leo: kichwa cha ujumbe, kutetea haki yako. Kila kitu ulichopewa ni chako. Inaweza kuwa adui anataka kuiondoa, lakini kusimama katika zamu na kuokoa kile Mungu alikupa. Unajua kuna watu wanakuombea mabaya, kuna watu wanaomba leo uamuke kama umekufa. Kuna watu wanatamani kupokonya kile kitu Mungu alikupatia, na watu wameacha kuyafanya yale Mungu anataka. Ulipewa ulinzi na Bwana, kuna mambo ulipewa na Mungu, lakini uliachilia, adui akachukua. Nataka niongee na kanisa leo, kutetea urithi wako, kutetea haki yako, hata kama adui atasimama, lakini akute umeinuka kwa vitu vyako na kuvitetea. Hawe ni mume wako, hawe ni mke wako, hawe ni watoto wako na huduma uliopewa, hata kama adui atazuia, lazima huwe na nguvu ya kuzuia adui, na utazuiza peke yako. Lazima kuwe na mtu atakufanya upate nguvu ya kurejesha vitu vyako. Sema amen. Angalia mtu mwambie, unahitaji kuwa na nabii mbele yako. Sema amen. Maana kuna vitu vingi na utaweza peke yako, inahitaji mtu akusaidie, inahitaji mtu akukutia nguvu katika safari yako. Haya mambo yanaonekana magumu mbele yako kwa sababu hauna mtu wa kukusaidia. Kuna mambo hutayaweza peke yako. Adui atangojea wakati umelala, ndio wakati atakuja kukupokonya. Lakini maandiko inasema, tukisoma maandiko kitabu cha Wafalme, huyu mwanamke aliyekuwa wanaishi mahali pamoja kahaba, makahaba wawili walikuwa wanakaa mahali pamoja. Maandiko inasema hawa watu walibarikiwa sawa sawa. Baada ya kubarikiwa, maandiko inasema ya kwamba kulikuwa na mmoja alinyemelea baraka za mwingine. Kuna watu mko hapa mnafanya biashara na wengine, lakini hawataki kuona ukifanikiwa. Wengine wanataka kuchukua hata vitu vyako, wengine wanataka kuchukua visiri wako. Nimekuja kukwambia sio masaa ya kulala, ni masaa ya kudai haki yako. Wale walishika na kusema utaenda, niko juu ya kuambia kwamba hawatachukua mali zako, maana Mungu wako anaweza. Somebody shout hallelujah. Wameng'ang'ana kuchukua vilivyo vyako, wameng'ang'ana kukurejesha nyuma, wanapigana vita juu yako kwa sababu ya kile ulichopewa. Ninataka nikwambie, si masaa ya kulala.
Adui analala akijua leo atakunyakua kile kilicho chako, anataka kuchukua, lakini nataka nikwambie, si masaa ya kunyamaza, ni masaa ya kupiga nduru, ni masaa ya kukimbia kuchukua kile kilicho chako. Maana ni masaa ya Mungu kusema na mtu. Sema haleluya! Inua mikono yako juu na umpatie Bwana sadaka juu ya makofi. Sema amen. Sema haleluya. Tuangaliane hapa, tuangaliane hapa, nyinyi msituangalie, nimesema hapa. Mtu akikuuliza umeona nini, Maki, utamwambia umeona nini? John, mtu akikuuliza umeona nini, utasema umeona nini? Eh? Umeona wanaume wenzako? Bwana Evans, unaulizwa umeona nini? Umeona neema ya Bwana. Kijana yangu, umeona nini? Umeona mchungaji Bwana Aroni Suma, umeona wazee na pesa zao. Hey, wow. Hey, Brother Otuma, umeona watu ambao wamebarikiwa. Jamani, mtu akiuliza Bwana Chairman, unajua hilo jina ndio linakushtua, maana hujalizoea, lakini utalizoea. Amen. Mtu akikuuliza Bwana Chairman, unaona nini? Nimeona watumishi wa Bwana. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen. Na wewe niona kitu? Umeona tu wazee, hata mama hujawaona. Wow. Ameona tu wazee. Wow. Hallelujah. Wewe tu umeona nini? Mtu akikuuliza umeona nini? Nasemaje? Anaona wazee wako smart. Bwana asifiwe. Ah, wazee. Yaani mkiambiwa mnakunjua uso. Unatamani ukunjue, lakini hii ndivyo zimeumbwa. Haleluya, mamani. Unaona nini hapa? Haleluya. Ameona mzee wa Tuoma. Ndio. Karibu. Mtu akikuuliza umeona kitu gani hapa? Tusemaje? Nimeona wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Hai. Mama. Wewe. Wazee wanapendeza. Yaani ilikuwa tu leo ni siku ya wazee bwana. Haleluya. Unajua kuna wamama hapo wanasikia uwivu. Eti wamama wanazungumza hivi, wanakereka. Na sasa mimi nataka ukereke. Haleluya. Mama mmoja kuposa anasema utakereka. Bwana asifiwe. Mara nyingi nikihubiri, unaona watu wanakaa wao wamegongwa, wanatiana moyo, usikate tamaa, Bwana yuko na sisi. Hakuna cha Bwana kwa nini? Ingia ndani wewe, wewe ingia ndani. Sema amen. Niko na ujumbe juu yako, na huo ni ujumbe nataka uwe tayari.
Chukua kitabu yako, chukua kalamu yako na ujipange. Si wakati wa kunyamaza, ni wakati wa kuzungumza. Unajua, nimeangalia nikaona Mama Florence amekaa hivi, mzigo unaendelea, nikajua bado mzigo haujamuingia. Namjua huyu kwa mzigo, namjua. Naweza kupatia saini ya watu hapa kama mzigo umewaingia leo nakaanga. Ukiona ametulia hivi, anafikiria cha kufanya, alafu analeta mikono hapa, anaanza ishi hapo aboso. Bwana asifiwe. Sasa unajua umeanza kukanyaga kwa nati yake. Akifunguka utaona Mama Ali ameinua mikono juu. Bwana asifiwe. Na akiinua, kuna vitu Mungu anafanya. Bwana asifiwe. Naongea ujumbe kwa mwanamke mmoja ama wanawake waliojua haki zao, mali zinapatikana. Watu wengi tumefinyiliwa kwa kukosa kuelewa haki zetu. Simama kwa zamu yako, anza kudai haki yako. Ulibadilishiwa haki yako. Unasema ya kwamba Mungu anajua, lakini masaa ya kusimama ili Mungu aingilie kati. Soma kitabu cha Wafalme. Kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Kwanza 3. 3:16. Naomba nitembee na mtu.
Amen. Wafalme wa Kwanza 3:16. Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme, wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, "Ee bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa. Na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako, nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme. Ndipo mfalme akasema, huyo anasema mtoto wangu yu hai na mtoto wako amekufa.
Na huyu anasema, sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu. Mfalme akasema, nileteeni upanga. Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili, kama huyu nusu na huyu nusu. Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimwonea mtoto wake huruma, akasema, ee Bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe. Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe. Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake. Na Israeli wote wakapata habari za hukumu ile aliyohukumu mfalme, wakamwogopa mfalme, maana waliona ya kuwa hekima ya Mungu ilikuwa ndani yake ili afanye hukumu.
Sema amen. Haleluya. Nipate vigelegele vya wamama peke yao wakipigia Bwana shangwe na nderemo. Haleluya. Wacha tupigie Bwana shangwe na wazee pamoja. Wacha tupigie Bwana makofi mazuri. Na waseme haleluya. Sema haleluya. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na wamama wawili walikuwa wanafanya ukahaba. Na maandiko yanasema mama wa kwanza akapata ujauzito akajifungua mtoto, naye baada ya siku 3 Biblia inasema na watatu abi akajifungua. Naongea na mtu mchana wa leo ya kwamba kuna kitu ulipata, lakini adui alibadilisha, na wewe ukaacha ukasema Mungu anajua. Sio masaa ya kuacha, ni masaa ya kupigania haki yako. Sema amen. Hata kama ni huduma unafanya, utazuiliwa na wengine kuifanya, utawekwa mahali penye hapafai, wataona kana vile unatumika, watahitaji kukanyaga huduma yako ikufe. Nataka nikwambia kwamba usiwasikilize wanaokanyaga huduma yako. Wewe enda kwa baba yako, enda kumweleza shida za moyo wako. Sema amen. Unaweza kuwa unafanya kazi, watu wakakuchukua wakakuweka mahali ambapo kazi yako haitainuka, wakakuweka mahali ambapo utaabudu Mungu, wakasema tutaona. Nataka mtu awe mjasiri kama mwanamke huyo ambaye mwanawe alipochukuliwa akajua ya kwamba sitanyonyesha maiti mimi, ninajua ya kwamba mwanangu yu hai. Kuna watu wa Mungu nyumbani mwa Bwana, mlibadilishiwa watoto wenu wa kiroho, mkapewa kazi ambazo zenu, na leo mnateseka. Nimekuja kusimama kukwambia hapo penye uliko leo, ninasema ubadilishe mkondo wako, maana watu walibadilisha vitu vyako, lakini masaa imefika. Mwanamke alipojua ukweli akakimbia kwa mfalme akasema, hapana, haitawezekana. Ninakwambia ya kwamba hata kama mlango wako unaangalia huko, badilisha mlango wako sasa, weka kando na wao, maana Mungu wako atapigana vita, watakusukuma, lakini haki yako itatendeka. Utasema haleluya. Maana walibadilisha wakiona wamefanya sawa, lakini wenye kuamua yuko. Mtu amwambie mwenzake, mchungaji amekuja kwa maisha yako. Sema haleluya. Ongea na mtu, ongea na mtu. Haleluya. Gusa mwenzako, mwambie mchungaji anakuja kwa maisha yako. Shika mtu mkono. Shika mtu mkono. Fanya namna hii, mwambie wewe leo mchungaji anakuja kwa maisha yako. Kama utamruhusu, vile adui alichukua vitarejeshwa, apende asipende, hata vitapita, hata kama ni kuahisha, hata viahisha. Sema haleluya, tupate nuru kwa Jehova.
Kuna watu Mungu aliwapatia ndoa, Mungu aliwapatia nyumba nzuri, lakini mkawacha adui akaingia. Baada ya adui kuingia kwa maisha yako, unaona maisha yako inang'ang'anika, hauwezi kusonga wala kwenda. Ni masaa ya kukataa, ni masaa ya kuwa na roho ya kufahamu, kuelewa kile ulichopewa si chako, chako ulichopewa kilibadilishwa.
Yes.
Haleluya! Ni masaa ya kukumbuka, kumbuka, amuka.
Amen.
Mwambie mtu amuka kwa usingizi, mwambie amuka, amuka, maana adui anakuja.
Amuka kwa.
Mwambie amuka, chukua mtoto wako. Haleluya! Mwambie achukue mtoto wake. Fanya hivi mkononi mwako, fanya hivi na mtoto wako, fanya hivi, shika mtoto wako, fanya mtoto wako, mweka kwa kifua, sema ya kwamba adui hautamuona. Haleluya! Iwe ni huduma yako, adui hataigusa. Iwe na chochote waligusa, ni lazima wataiachilia. Maana ni chako na mambo yako mtu. Ili mwambie ya kwamba hiyo life unaipitia, nimesikia nikiambiwa kuna watu walibadilishiwa, hata mwenendo wako hautembei vizuri, kwa sababu wakati ulikolala hapo ndipo adui alikuja akapanda magogo yake, lakini nakuja kukwambia kwa neno hili, wamama hawa walipojua mambo haya, yule mwanamke alikimbia kwa mfalme. Neno inasema ya kwamba akaenda kwa mfalme akiwa analia, akimwambia mfalme, hii maneno siyataki, nipate mtu leo ambaye atabadilisha maombi yake, atakayesema enough is enough. Kule kuna masumbukia wakikufinyilia, useme ni kuondoka. Inasema napoondoka nitaondoka na haki yangu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu wako nyumbani mwa Bwana leo, mikono yenu ilibadilishwa.
Yes.
Kuna watu walibadilishwa mikono, walikuwa na mikono ya biashara,
Yes.
kulikuwa na mikono ya kushika pesa. Kumbe kuna mtu ambaye alikuja maisha mwako na kwa kusalamia akaiokoa ile nyota yako na akakuachia nyota ya mateso.
Yes.
Mikono ya mtu ilibadilishwa. Ukishika kwa mtu ambaye pesa unapata, lakini hazina msaada kwa maisha yako.
Yes.
Unafanya kazi kwa mtu miaka 3, 4, 5 haujakulipa. Kazi ni kukutia moyo. Ukiwa na shida nakupa 500, nakwambia nakuwekea, nakupatia. My friend, nimekuja kukuambia ni masaa ya kuondoka kumwambia baba yako.
Oh yes.
Maana huyo mtu kila atakufanyia atakutafutia kesi ya kukufunga tena. Maana pesa unadai ni nyingi sana, huwezi kupatia. Nimekuja kukuambia hiyo roho uliyobadilishiwa, haki yako uliyopewa na Bwana, lazima maandiko yanasema tutunze haki zetu.
Oh yes.
Sema saa kupoteza haki zetu. Yule mwanamke akaangalia akasema, never, sitaweza kutulia, haki yangu nitaipata, nitaipata haki yangu. Naongea na mtu mchana wa leo, kuna vitu lazima Bwana abadilishe kwa maisha yako, utabaki wa kawaida. Haleluya, somebody. Maana huyo mtu umeona yule mfalme alipokuwa ametulia,
Hallelujah.
haleluya,
Amen.
haleluya, wakati alipokuwa ametulia,
Yes. Hallelujah.
haleluya, mfalme alikaa ametulia.
Amen. Amen. Amen.
Kile nasikia utakosa, unaweza kosa kukisikia kama hujaniruhusu moyo wako. Si wakati wa kusukuma mtu, ni wakati wa kuambia mtu neno litatendeka.
Amen. Yes.
Umefanya kazi miaka mingapi? Unadai boss, Tangu lini mfanyakazi anadai? Unaenda kwa boss mpaka anamfanyia, yaani pesa yako. Shetani mjanja. Kuna watu wamebadilishiwa mavazi yao. Unaona ukiingia asubuhi anakuambia kwamba ya 50 yako utapanda naye pikipiki ukienda, ila anakusiba moyo usiulize pesa zako. Fanya hivi. Amba, sema Bwana, sema Bwana Yesu, leo hii mkono yangu ikatambulike, ikatambulike, maana mkono wako ulijulikana ulipomwonyesha Tomasi kuna alama umewekewa, kuna alama mtu amewekewa. Shetani huja kuiba ile alama yako na anafunga njia. Kuna watu wameteseka kwa kulala usingizi, shetani akaingia akabeba kile kilichokuwa chako. Unajitia moyo, unasema iko siku Mungu atanibariki, lakini mpendwa, usiposimama kutetea haki yako, shetani yuko mbioni kwa kumaliza. Unaweza kuona ile sura ulionayo, unaona ni sura mzuri, kumbe ulibadilishiwa usiku. Hata ukivaa nguo mzuri, watu wakikwambia uko smart bwana, wewe mwenyewe unajiona kana kama uko sawa. Umepewa mawazo ya kutofanikiwa. Ukisoma kidogo mbele, unaona kana kama utauawa, unarudi nyuma. Mungu si mjinga. Ni wakati wetu wa kuinuka tena, ni wakati tena wa kusimama. Angalia anga uliyokaa nayo ndani, anga gani ya kutesa, hali gani ambayo imefinya moyo wako. Wewe sio kuteseka, hata kama kuna hali fulani unapitia, lakini iko tu iko sana, sio vile Mungu anaongea iwe. Kuna vitu lazima ufanye uamuzi. Yule mwanamke alifanya uamuzi, akasema hapana, huyu mtoto si wangu. Imefika masaa watu wakatae waseme hii si yangu, hii si yangu, hii si yangu mimi, ile nilichagua sio ile nilimwambia Mungu nataka. No.
Yes.
Sio ile nilimtaka Mungu anipe, sio ile yako ndio kazi, hiyo si yako. Hiyo ni mtu alibadilisha, anga yako ilichukuliwa,
Yes.
si yako. Huyo mzee ulionaye sio ule mzee ulimuona mara ya kwanza. Kuna something wrong mahali, kuna kitu kimeenda tofauti mahali, sio kile kile Mungu anaongea. Kuna mtu lazima achukue hatua. Huyo mume ulionaye, huyo mke si ule wako, si ule. Kuna vitu vilibadilishwa, kuna vitu vilibadilishwa, kuna vitu shetani alibadilisha.
Oh yes.
Oh my God, kuna vitu shetani aliviondoa. Umebaki kumwona mke, umebaki kumwona kama hastahili. Mwanamke huyo alimtia moyo, akasema hapana, mimi nitaenda kwa mfalme, mahali kuna jibu langu ndiko nitaenda. Ndiposa nimekuja kuambia mtu mchana leo ya kwamba kuna vitu lazima ufanye uamuzi. Kunaweza kurejesha vitu vyako. Kuna watu katika hii nyumba ni matajiri wa ajabu, lakini usipoamua Amua leo usikilize watu vile wanaongea, vitu vyako hautaviona. Ndiposa nataka nikwambie, acha nikutie moyo leo, nikwambie, maisha yangu si maisha ya mama yangu, maisha yangu ni yangu mimi na nyumba yangu. Elija ni mzazi wangu, lakini atanishauri, lakini hataniambia kutoka kwa ndoa yangu, hataniambia kufanya bila nataka yeye. Hivyo ni kubadilisha muujiza wako. Sio mama alimpenda, sio baba alimpenda, ni wewe ulimpenda. Chukua jukumu la kwenda kwa baba yako, umwambie baba, hii si ndoa ulionipa, huu si mume ulionipa, huu sio mke ulionipa, hii watoto si wangu. Kuna kitu kimebadilika. Mfalme anatoa suluhisho, Mungu anatoa suluhisho. Sema haleluya. Hiyo kazi unafanya, enda kwa baba yako, mwambie hii si yangu, hii sitaki leo, nataka kazi yangu. Iko kitu kitasimama ambaye kitu si chake. Huyo mtu aweze kutunza kitu si chake. Mtu ambaye ukijua kitu ni chake, hata kama kuna maji mbele, unaona anaangalia viatu vyake, ujue hiyo kiatu ni chake, lakini ukiona matope iko, anasema Mungu anajua hicho kitu si chake. Ni kama ule mwanamke amesema, na uwawe leo tugawane katikati, maana nicho wako amekufa. Mimi nakwambia kwamba wako hajakufa, inasema tutakurejeshea kile Mungu alisema kitarudi katika jina la Yesu. Hiyo ufalme uliotekwa, Mungu ataurejesha. Kama ni biashara, Mungu ataurejesha. Kama ni vitu gani, Mungu atarejesha. Ikiwa ni uchumba, Mungu atarejesha. Huyo mume wako, Mungu ataurejesha. Watoto wako, Mungu ataurejesha. Ile roho ambayo shetani alikamata akasema itafanikiwa, Mungu atarejesha. Sema haleluya, sema haleluya.
Amen.
Kuna watu wamebebeshwa mizigo ambayo sio yao. Mama akasema, naenda kwa baba yangu.
Yes.
Kuna watu mko nyumbani mwa Bwana leo. Bwana amenituma kwa mtu. Bwana amenituma kwa mtu. Bwana amenituma kwa mtu. Angalia nyota ya kwenu. Angalia nyota ya kwenu. Atakufuata baraka yako. Atakufuata baraka yako. Atakufuata baraka yako.
Yes.
Hiyo kitu usiache kiangamie.
Oh, yes.
Usiache hiyo baraka iondoke. Usiache iondoke. Hata kama ni magumu, Mungu atakutia nguvu. Mungu atakuinua tena. Mungu atakuweka mahali pa sawa. Licha ya kwamba uonekane umekataliwa. Maana nyota yako walichukua. Wengine nyota zao zilichukuliwa. Watu ambao wamekuchukua nyota zako, hapo ndipo wamekuandika kazi. Ninakwambia kwamba ile maombi nitaomba leo leo nyumba hii, kwa mtu aliniruhusu kwa moyo wake kuomba, utaona kitu tofauti kwa leo. Maana si wewe utapigana vita, Mungu atapigana vita kwa ajili yako.
Amen.
Mungu anaenda kupigana vita kwa ajili ya mtu.
Oh, yes.
Kuna mtu hapo ambaye Mungu amemtuma juu yake. Natamani nipae, sio nafasi ya kuruka. Kuna mtu ambaye Mungu amemwita. Huduma yako si ya kawaida. Kuenda kwako si shida. Lakini kuna mtu alikutangulia. Kuna mtu alikutangulia. Kuna mtu alikutangulia. Unaona mikono yake inakuja na baraka. Unaona zinasambaratika zinaondoka. Kumbe kuna mtu anakuja nyuma yake anakuchukua. Kuna mtu ako upande wako anachukua. Nimekuja kuondoa huyo mtu. Nimekuja kuondoa huyo mwanamke maisha yako. Nimekuja kuondoa hiyo roho ambayo imesimama kwa vitu vyako. Nimekuja kuondoa hiyo vitu ambayo inapigana wewe. Ninasema ndoa utaondoka. Ninasema wewe mwanamke ataondoka. Si wewe utaondoka kwa hiyo ndoa. Si wewe utaacha watoto wako. Kama ni kuzaa watoto utazaa. Maana mwanamke huyo ataondoka. Kuna watu wamepewa neema kuongoza jamii zao. Kuna watu wamepewa neema. Kuna watu wamepewa neema. Uongozi wa jamii yenu uko ndani mwako. Uongozi uko ndani mwako. Uongozi wa kijamii yenu uko ndani mwako. Shetani amekuja kukunasa.
Walipo wamezaa mtoto pamoja, yule mwingine akaangalia mtoto wake, lakini yeye mama alikuwa amesingia mtoto wake, anajua hata nikipindurika, nikifika kwa ya boundary hapa sitaweza kufika kwa mtoto wangu. Mama akajua mtoto wangu alikuwa hapa, hata nikipinduka sitamfikia mwanangu. Lakini yule ambaye ajui mtoto wake, maandiko inasema yeye alipolala, maana alikuwa amelewa, akalalia mtoto wake akakufa. Akaamuka usiku, akaona mtoto mzuri Joseph, akatoa mtoto akaweka upande wake, akachukua yule ambaye amekufa akamwekea. Nasikia uchungu kwa hiyo neno. Wakristo wa Mungu, shetani amebadilisha vitu vyenu vingi sana. Tunafanya kazi hata supervisor akija ile siku ambayo uko mgonjwa, anakuambia nitakufuta, nitakupeleka katika ofisi ukafutwe kazi. Unafanya mshahara 7,000, anakuambia tutagawanya katikati. Unasema ni sawa, alifanya kazi. Wewe si mtumwa wa supervisor wako. Nimwambie supervisor ukweli, nimekuwa mgonjwa na ukitaka kunifuta nifute, lakini Mungu atatoa jawabu. Wacha kupewa vitu vilivyokufa, wacha kutishiwa na vitu vya maana maana, maana Mungu wako ndiye aliye hai, atakutetea. Wakisema kila mtu anakufikiria, sio kila Mungu anaongea. Inua macho yako, angalia mbele yako, angalia juu. Kuna vitu nasikia, wewe sio wa kuangalia hapa. Na watu wanaenda kurejeshewa. Mtu ambaye ameniruhusu kwa moyo wake, mtu aliyeniruhusu kwa moyo wake, kuna vitu ambavyo Mungu anaenda kuviachilia. Kuna kitu Mungu anaenda kuachilia. Yule mwanamke alipoenda kwa mfalme, maandiko inasema ukaeleza mfalme. Mama, maandiko inasema mama akamwambia mfalme, huyu mwanamke tulizaa naye siku moja, lakini mtoto wake amekufa. Lakini mama akasema, wangu sio yule aliyekufa, wangu ndiye aliye hai. Hakuna mtu anapenda vitu vibaya. Kuna watu wengi wanapenda vitu vizuri ambao si vyako, ambao walichukua wakaufinyilia. Lakini mwanamke akasema, nashukuriwa Bwana wa mabwana, maana mfalme wetu suluhisho lake linaleta hekima ya Bwana. Mfalme akasema, nipe, nataka nikuonyeshe ni wapi vitu vyako viko. Hata sasa nakuhubiria, lakini roho inakuambia kwamba ni masaa ya kuondoka, si masaa ya kukaa. Inakuambia kwamba usikubaliane na huyo mwanamke ambaye anakuambia kwamba ni masaa ya kuondoka. Mimi nimekuja kukuambia ni masaa ya kurejeshewa vitu vyako, ni masaa upewe mali zako. Yule mwanamke andiko inasema akasema na mfalme, akasema tuue tugawanye. Mfalme akasema nipe. Baada ya kuchukua upanga, maandiko inasema ya kwamba yule mwanamke akatulia. Alipokuwa ametulia mali, Injili inasema ya kwamba yule mwanamke wakati alipokuwa ananena, mfalme akasema nipe upanga. Wakati alipokuwa upanga, Biblia inasema ya kwamba aliponena maneno haya, Injili ya Bwana inasema mfalme akasema, nikamatieni huyo mtoto. Walipokamata mtoto, mfalme akasema, inaenda kukata vipande katikati. Wewe ni mama wa aina gani kweli? Utaona mwanao akiuawa tu kwa sababu ya mtu mwingine. Hakuna mama atakayeona akiona mtoto wake akiuawa. Mama akasema never, haitauawa mtoto wangu nikiona. Ndio maana unaona mama ni kiungo kikubwa kwa jamii. Mama akasema, badala ya kumuua, mupatie na akiwa mzima. Ashukuriwe Bwana wa mabwana. Mama alikuwa na hekima kama ya mfalme, akasema huyo mtoto, lakini yule ambao si wake, akasema uone. Mfalme akajua kama angelikuwa ni wako haungelikubali tuchinje, kwa sababu akamekufa. Ndio maana unasema tumechinje. Inaona pale mfalme akasema, chukueni yule ambaye ni maiti, mupeni huyu mwanamke wa pili, mwanamke wa kwanza huyu, mpeni mtoto aliye hai. Inaona mfalme akiongoza juu na huyo mtu mama aliyepewa mtoto aliyekufa na akatupwa viboko na kuwekwa ndani, maana roho yake ni muuaji. Kuna watu walio na roho za uuaji, wanaua vipawa vyako, hata kutumika watakupa utumike. Wewe ni mwanamke muuaji, lakini ninakuletea habari njema. Kimbia kwa mfalme wako, wacha kunong'oneka, wacha kulia. Simama kwa baba yako kuongelesha maneno, simama kwa dadi yako kwa aseme maneno yako. Mama mwanawe akaondoka mbele ya mfalme. Inamuona mama akiwa na machozi ya furaha, inamuona mama Ninaongea na mtu mchana wa leo, hiyo kazi inafanya si yako, lakini nimekuja kukupokeza kazi yako, nimekuja kukupokeza vitu vyako, nimekuja kukuletea vilivyo vyako, nimekuja kukuletea, nimerejesha mali yako, kile kilichokuwa kimekufa, Mungu akirejeshe, ufufue huduma yako, ufufue ndoa yako, ufufue nyumba yako, ufufue nyumba yako, ufufue vitu vyako, ufufue biashara yako, ufufue, uachilie vitu vyako. Mungu akupatie vitendeka kwa damu ya mwana Mungu aliye hai. Walioshikilia vitu vyako wapigwa na radi, wapigwa na radi, wapigwa na radi, waviachilie. Ni masaa kuokota, tuondoke na mali zako, si masaa kuokota tukapata kulia. Tumekuja tuondoke tukiwa tumebebana. Vile walikanyagia watatolewa miguu yao, watatolewa, vitatolewa, wataongea, watalia, lakini hawatakuweza, maana Mungu atakupa vilivyo vyako. Sema yeah! Vitu vingapi umebadilishiwa? Ni vitu vingapi umebadilishiwa? Unaposema nitapata mshahara, nataka nifanye jambo fulani, unaona mambo yametokelezea ambayo sio yako. Siri ya maisha yangu ni wewe wajua. Siri ya maisha yangu
Ni wewe, siri ya maisha yangu Baba. Oh, ni wewe. Siri ya maisha yangu. Oh, ni wewe. Bwana mabwana. Bwana mabwana.
Kuna watu wana maradhi ambayo sio yao. Kuna watu wanaongea ugonjwa ambao ukiwauliza mahali imetokea wanashindwa kuelewa. Ni kwa sababu adui alipandisha akachukua uzima wake akakupa magonjwa. Lakini nimekuja kukuambia kwamba licha ya kwamba hata kama kulikuwa na jambo gani, lakini kuna Mungu anaweza kufanya mlango. Hata kama wamefunga milango ya chuma, hata za kina Paulo zilikuwa zimefungwa na minyororo, lakini kulikuwa na Mungu wa Bwana aliyetuma wake malaika wakashuka. Haijalishi mlango wako umefunga kiwango gani, lakini najua ya kwamba ukiniruhusu kukanyaga kwa moyo wako, ina vitu lazima vitaingia ndani yako ambavyo vitafanyika mwana maishani mwako. Hivyo vita ambavyo vinainuka kila wakati hautaviona tena. Mara hiyo roho inapigana wewe, inapigana wewe kwa ndoa katika maisha yako, inasema ya kwamba hata wewe hautakaa kwa hiyo ndoa, inasema tutaona, nasema tutakung'oa. Angalia miezi ambayo watu wa kweli wanatoka kwa ndoa ni baada ya miaka mingapi? Hiyo miaka ukihesabu, uangalie masaa na miezi, utajua hata wewe pia hiyo roho imekuja kutoa wewe. Lazima ukatae useme, nyota yangu si ya kuondoka na kukimbia kimbia, nyota yangu ni kukaa na kulea na kukaa kwa maisha mazuri. Maana masaa imefika. Kuna watu wana miezi za kukuwa wagonjwa, kuna watu wana miezi za kufutwa kazi. Angalia watu wa kweli wanaoita nyota ya kweli inasemaje? Ilitolewa wakati gani? Imekuacha uweze kuinuka, mambo ikiwa mazuri, unaona hali imetaka kutetemeka tu, moyo wako unakosa amani. Hebu sasa ingia asubuhi jioni, unamwambia mimi nataka kwenda kukaa nyumbani. Si wewe unaenda nyumbani, haujaolewa kukaa nyumbani, umeolewa kukaa na huyo mume mpaka mgozeeka kwako.
Iangalia hiyo kitu, nyota yako kaa iliondoka, nyota yako ikiondoka. Kitabu cha Mathayo, maandiko inasema nyota ya mashariki ilipoonekana, hapo ndipo wachungaji waliona na maadui wa kina Herode waliona nyota ya Yesu, wakaanza kupanga vile watamuua. Kuna watu walipangiwa hapa kuuawa kitambo, wakapigana nyota zenu zitachukuliwa, lakini nyota yako ni Mungu atakurejesha, vitu vyako Mungu atavirejesha. Hautang'ang'ana tena kwa hiyo maisha. Ikiwa moyo wako uko wazi, ninasema hautang'ang'ana tena, maana kuna Mungu atapigana vita. Hiyo furaha yako Mungu atakurejeshea. Ni miaka mingapi umekosa furaha? Ni miaka mingapi umekosa amani? Ni miaka mingapi umefanya kazi kupata faida? Lazima Mungu atairejesha leo. Maana nimekuja kuongea na mtu nimwambie ya kwamba kuna vitu vinatendeka ambavyo si vya kawaida. Mungu wako atafanya mlango pasipokuwa na mlango, vitu vitafunguka, madirisha ya mbinguni itafunguka. Kwa mtu mchana wa leo, mtu ambaye amekaa ametulia, Mungu lazima afunge mlango wake. Marika masanda rosale, vile vitu vingine vitafingika, kuna vitu vingine madirisha lazima ifunguke. Kama milango haitoshi, bila madirisha itafunguka. Kama madirisha haitoshi, hata paa itang'olewa. Kwa Kristo shughuli za Bwana, paa itang'olewa, paa itang'olewa, haki yako itatokezea. Haleluya, haki yako itatokelezea. Paa itang'olewa, nasema paa itang'olewa, paa ya mtu itang'olewa. Mama walikuwekea hiyo kisingizio waliweka, hiyo vitu walikuwekea, wanasema utaona, vitatolewa, vitatolewa by force, by fire, vitatolewa by thunder, vitatolewa, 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 vitatolewa. Kama ni ugonjwa inaondolewa, kama ni fire inaondolewa, kwa ndoa yako inaondolewa, roho hiyo ya wachache inaondolewa, vitaondolewa, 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 vizuizi vyako vitaondolewa, vizuizi vyako vitaondolewa, vitu vitaondolewa, vitu vitaondolewa, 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 vitaondolewa. Nasikia kuna vitu Mungu anatingisha anga. Kuna vitu Mungu mwenyewe anaenda kuvipangua katika maisha yako. Kuna watu ninaanza kukuta wao. Umelia vya kutosha. Mpaka imefika mahali ya ibada umeambiwa usikuje tena. Ni vitu vimeshikiwa. Umeanza kuambiwa ibada utaenda. Umeambiwa vitu fulani utafanya. Nimekuja kukuambia kwamba hiyo kazi yako iliyofungua, hivyo vitu vyako ilihamisha. Mganga na mchawi wakakuja usiku, wakaanza kusema tutaona, wakatoa nguo zao uchi wakazunguka. Nami nabii wako nimekuja kusema ya kwamba kila ambacho mwanadamu anasema kitawezekana, kwa Baba yangu vinawezekana. Ninatangaza mchana wa leo, kuna vitu lazima vitaachia maisha yako, kuna vitu lazima vitaondoka. Walisema, wakaongea, wakazungusha vitu vyao, wakafunga nyororo zao, wakasema vile ulitoka kwa maisha magumu, na kusoma kwako kulikuwa ni shida. Watu walisimama na wewe, kumbe wanasimama kuchukua vitu vyako. Mama, ni masaa ya kukataa, ni masaa ya kukataa. Kama yule mwanamke, yule mwanamke alikataa, akasema ninaenda. Kuna watu nyumbani mwa Bwana, nataka niondoke na nyinyi leo, nataka niondoke na mtu, nipae naye kwa anga ya Kristo, nipae naye kwa anga ya uzima. Hiyo hali unapitia si yako, si yako, si yako. Wanasema, wanasema nimekataa, wanasema nimekataa, wanasema nimekataa, wanasema nimekataa, nimekataa hiyo vitu vyao, nimekataa, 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 mimi nimekataa, mimi nimekataa. Mtu akatae sasa, mtu akatae anga, hata yule mtoto, hata yule mtoto aliyekufa, kataa hiyo anga iliyokufa, usiachie hiyo roho, pigana hiyo ng'oa kabisa, toa hiyo roho ya mauti, toa hiyo roho iliyo nje ya maisha yako, toa hiyo roho, toa hiyo roho kwa ndoa yako, toa hiyo roho, toa hiyo roho, toa hiyo roho, vita vyao, toa kabisa, toa kabisa. Wanasema utaenda, nimekuja, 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 nimekuja mimi leo, nimekuja kufanyia mtu jambo, nimekuja kufanyia mtu jambo, nimekuja kufanyia mtu jambo. Wewe tuende na wewe, wewe kama yule mwanamke, wewe.
Tunaenda na wewe, tunaenda na wewe. Kila uchawi, kila uchawi waliokutegesha, kila uchawi walioweka, kila uchawi walioinua, tunapangua, tunapangua, tunapangua. Watu pangua, inua mikono yako, pangua, pangua, pangua uchawi, pangua uchawi. Usiangalie mabadiliko, usiguse mtu, usiguse mtu. Just relax, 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 relax. Tuendelee, tuendelee, tuendelee. Toa kila mizigo, toa kila mizigo, toa kila mizigo. Usiangalie, toa hiyo mtoto aliyekufa, toa kwa maisha yako. And by fire, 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 and by fire. Toa mizigo yao, toa vitu vyao, kataa watoto, kataa hiyo roho mbaya, kataa maisha yao. Haya, haya, haya. Somebody, twende, twende, twende. Wacha kuangalia kile kinafanyika. Wewe endelea na Mungu wako. Wewe endelea. Kataa, kataa, kataa. Kataa mizigo yao, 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 kataa mizigo yao. Tunakataa hiyo mizigo, hiyo mizigo. Wewe waliokufa, walikubadilishia, walikubadilishia, walikubadilishia. Ni wewe peke yako, ni wewe peke yako. Walikubadilishia, walibadilisha, walibadilisha, walibadilisha. Wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mtumishi. Hiyo mambo unapitia, shetani anajua, anajua wewe ni mtumishi, anajua wewe ni mtumishi. Mungu ametuma tu kwa mtu mmoja ambaye yuko tayari, ambaye yuko tayari. Kwa jina la Yesu, na mtu mmoja tu, na mtu mmoja tu, na mtu mmoja tu, na mtu mmoja tu aliye nyumba hii. Mungu amenifunulia hiyo mambo yako, Mungu amenifunulia, ndio maana nimeshika juu yako. Bwana amenifunulia, nikwambia kwamba hiyo mambo yao, hiyo mambo yao, hiyo mambo yao, Bwana amenifunulia, Bwana amenifunulia, Bwana amenifunulia, Bwana amenifunulia, Bwana amenifunulia, Bwana amefunua, Bwana amefunua, Bwana amefunua hiyo roho ambao inapigana wewe, hiyo roho, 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 hiyo roho. Wacha kataa, kila mmoja kataa, wacha kuangalia moto, wacha kuangalia moto, wacha kuangalia. Tunaenda, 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 tunaenda. Ayayayaya, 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 ayayaya. Kila roho yao, kila chochote ambacho shetani alipanga, kila kilipangika, nimekuja, nimekuja leo, nimekuja nikusaidie, nimekuja nikusaidie, nimekuja nikusaidie, nimekuja nikusaidie, nimekuja nikusaidie, nimekuja nikusaidie. Tunaondoa hiyo roho, tunaondoa hiyo roho, tunaondoa hiyo roho, ondoa hiyo roho, ondoa hiyo roho, tunaondoa, tuondoa hiyo roho, tuondoa hiyo roho. Nimekuja kukusaidia, nimekuja kwa maisha yako, nimekuja, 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 nimekuja hiyo roho. Karabasa, karabasa, karabasa. Mama, mama, mama. Bila hiyo roho, bila hiyo roho, bila hiyo roho, kila roho, kila roho. Nimekuja nikusaidie leo, nikusaidie. Toa hiyo roho, toa hiyo roho, toa hiyo roho, toa hiyo roho, toa hiyo roho. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kila roho, kila roho, ondoa hiyo roho, toa hiyo roho ya kifo, toa hiyo roho ya mauti, toa hiyo roho ya mauti, toa hiyo roho, toa hiyo roho. By fire, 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 by fire. Toa, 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 toa hiyo. Toa hiyo, toa hiyo, toa hiyo roho, toa hiyo roho, toa hiyo roho. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo tunashika, nasa hiyo roho, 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 nasa hiyo roho. Pokea nguvu, pokea nguvu sasa. Ya kuvunja hiyo hali, kuvunja hiyo hali, vunja hiyo roho, vunja hiyo roho. Sawa, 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 sawa. Elekea kwa Yesu, vunja hiyo, kata hiyo, pingisha, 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 pingisha mizigo, pingisha mizigo, pingisha mizigo, pingisha mizigo, pingisha mizigo. By fire, by fire, bomoa macho, bomoa mizigo, bomoa, bomoa vitu vyao, bomoa kabisa. Haribu, haribu. Bomoa, bomoa, bomoa. Hiyo ni nguvu, hiyo ni nguvu, hiyo ni nguvu ya Bwana. Nikusaidie, nikusaidie. Bomoa hiyo roho ya mauti, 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 roho ya mauti. Bomoa hiyo, bomoa hiyo, bomoa hiyo, bomoa hiyo, bomoa hiyo, bomoa kabisa. Usiache, bomoa hiyo roho ya mauti, bomoa hiyo roho ya mauti, bomoa hiyo roha ya mauti, bomoa hiyo roho ya mauti, bomoa hiyo roho ya mauti. Usikubaliane hiyo roho ya mauti vile vilibadilishwa kwa maisha yako, kwa maisha yako, kwa maisha yako, kwa maisha yako, vilibadilishwa. Tunaviondoa, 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 tunaviondoa. Hiyo, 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 hiyo. Ondoa, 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 ondoa hiyo, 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 ondoa hiyo. Toa vitu, toa vitu, toa vitu, toa vitu, toa hiyo, toa hiyo, toa hiyo, toa hiyo, toa hiyo, toa, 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 toa hiyo, toa, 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 toa.
Toa, toa, toa hiyo. Toa, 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 toa. Kuna watu niwaambia, mkiruhusu maisha yenu, kuna vitu vinaondoka, kuna vitu vinaisha, kuna vitu vinaondoka, kuna vitu vinakufa, vitu vilivyokufa. Tunaona, ondoa hiyo roho ya mauti, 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 ondoa hiyo roho, ondoa hiyo roho, ondoa hiyo roho. Kwa jina la Yesu, tumeshinda Yanga, tumeshinda Yanga, tumeshinda Yanga, tumeshinda Yanga, tumeshinda Yanga. Kujidiwa, kuishiwa, kuishiwa, roho ya mauti, roho hiyo, roho hiyo, roho hiyo, roho, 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 inavunjika, ivunjike, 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 hiyo roho, ivunjike, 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 ya moto, ivunjike, roho ya kubadilishwa, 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 roho ya kubadilishwa. Nasikia kuna upepo, nasikia kuna nguvu ya moto. Kata hiyo roho, kata hiyo roho, kata hiyo roho, kata hiyo roho. Kanisa, pangua hizo vitu, pangua, pangua. Yes, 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 yes. Pangua, pangua, pangua. Pangua kila mara, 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 pangua kila roho, kila roho za mauti, kila roho zilizobadilishwa. Roho walichukua uzima wetu, wakaweka ugonjwa, wakaweka mauti, wakaweka mauti. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila chochote kiliosimama, kila chochote adui alichukua, kila chochote adui alisimama kwa ajili ya kugusa, kuanzia leo, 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 kinavunjika, vunjika, vunjika, kinavunjika, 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 vunjika, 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 kinavunjika, vunjika. Vunja hiyo, vunja hiyo, vunja hiyo, vunja hiyo, vunja hiyo, vunja hiyo. Somebody say, somebody fire. Somebody say, hiyo. Somebody geuza, geuza, geuza ile mizigo, geuza ile mizigo, geuza ile mizigo, geuza ile mizigo, geuza, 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 geuza mizigo yao, geuza mizigo yao, geuza mizigo yao, geuza mizigo yao. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watu wa mwisho, watu wa haribu, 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 watu wa haribu. Kuna kitu, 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 kuna kitu. Haribu, haribu, haribu vitu vyao, haribu kila mizigo, haribu, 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 haribu. Wale wameniruhusu kwa moyo wao, wale wameniruhusu, wale wameniruhusu, wale wameniruhusu. Kiko kitu kinatendeka, kiko kitu kinafanyika kwa jina la Yesu. Kuna vitu vinabomolewa, kuna vitu vinabomolewa, kuna vitu vinabomolewa, kuna vitu vinabomolewa. Be ready, be ready, be ready now. Kila mtu tayari, kila mtu tayari, kila mtu tayari, kila mtu tayari. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Be ready, be ready. Nataka nikisema mara ya kwanza, unaanza kupangusa mikono yako, unaanza kuisugua. Kuna vitu vitaondolewa, kuna roho ya kumasikini, kuna roho ya mauti itaondolewa kwa jina la Yesu. Kila kitu chochote adui alikiweka, kila kitu ambayo adui aliipanda, kila kitu ambayo adui alikiinua, kwa jina la Yesu tunakemea, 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 tunakemea. Hiyo roho, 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 hiyo roho. Kataa, kataa, kataa. Roho ya mauti, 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 roho ya mauti. Vunja, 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 vunja hiyo. Kataa kabisa, kataa kabisa. Hiyo roho ambayo inakubadilika, hiyo roho ambayo inakubadilikia, hiyo roho ya kubadilika, hiyo roho ya kubadilika. Bado iko wewe. Kataa hiyo, kataa hiyo. Kila na wewe. Nasikia kuna anga imefunguka. Nasikia kuna anga, kuna anga, kuna anga, kuna anga. Kuna anga, kuna anga, kuna vitu bado vinatolewa. Mfalme anaamua, mfalme bado anaamua, mfalme bado anaamua, anaamua Baba, Baba anaamua, Baba anaamua, Baba anaamua. Kanisa tuende na wewe, kanisa tuende.
Vitu viliwekwa, vyote viliwekwa, tunapingishwa, vinapingishwa, vinapingishwa, vinapingishwa kwa damu ya Yesu. Somebody fire, somebody fire, somebody fire, somebody fire, somebody fire, somebody fire, fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, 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 sema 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 fire. Kataa hiyo roho mauti, kataa hiyo roho kubadilishwa, kataa kanisa pamoja, twende pamoja kanisa, watu walio nje, neema inakuja huko, neema inakuja, neema inakuja, neema inakuja, neema inakuja, neema inakuja, neema inakuja. Usipitwe, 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 usipitwe. Hiyo neema, kataa hiyo, kataa hiyo, kataa hiyo, kataa hiyo roho, kataa. Haya, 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 kataa, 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 kataa. Yes, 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 yes. Kuna vitu nimekuambia Mungu mwenyewe. Mungu ndiye anakutumikia. Mfalme anajibu maombi ya watu. Mfalme anajibu, Mungu anajibu. Bwana anajibu maombi yako. Tunakataa kila roho. Tunakataa kila roho. Roho za utasa, roho zilizokufa, roho za utasa, roho zilizokufa, waliobadilisha vitu vyako, waliobadilisha tumbo lako, waliobadilisha kisasi chako. Hiyo roho tunakataa, hiyo roho tunakataa, hiyo roho tunakataa, hiyo roho tunakataa. Huko nyuma, watu walioko nje, tunakataa hiyo roho. Inua mikono yako moja, tunakataa hiyo roho, tunakataa hiyo roho, tunakataa, tunakataa hiyo roho yao tunakataa kwa damu ya Yesu, kwa watoto wetu, kila chochote kiliyojengwa, kila chochote kiliyoinuliwa kwa watu wako, masaa haya ninakataa, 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 ninakataa hiyo anga, hiyo anga ya kubadilishiwa, hiyo anga ya kubadilishiwa. Kataa sasa, kataa mizigo yao, kataa. Yes. Kuna watu walibadilisha vitu vyenu wakishika mikono yenu. Kuna watu walishika mikono yenu. Ukaona shangazi yako na mbariki. Kumbe anakubadilishia nyota mbaya. Kumbe anabadilisha vitu vyako. Yes. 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 Kuna watu wa hii nyumba ni wakubwa sana katika jamii yao, ni watu wametegemewa, lakini hawajajua shetani alisimama kwa sababu ya kuwatesa, lakini nimekuja kuondoa kila mikosi, mikono ya kutobarikiwa, kila mmoja kwa nyumba ya Bwana, walio nyumba hii inasikia kukwambia, ewe pita mahali uliko, inasikia kukwambia, imrudie Mungu sasa, ijipeane kwa Baba. Kuna mambo Mungu anataka ufanye katika nyumba yenu. Inasikia na leo nikwambie, brother Peter, kuna mambo Mungu anataka utumie, hautainuka kwa ile maisha kama utaamua. Siku ya leo anza kuamua. Kuna uongo amekuchagua, Katika jamii yako unajiona wewe ni mdogo, lakini nyota ya nyumba yenu iko mikononi mwako. Nyota ya Bwana iko juu yako, nyota ya baba yako iko juu yako. Ikiwa utakuwa mwaminifu, ikiwa utamtegemea Bwana, kuna vitu Mungu anaenda kuachilia juu yako, kuna vitu Mungu anaenda kuvifanya, kuna vitu Mungu anaenda kutendea pita, kuna vitu vinaenda kutendeka. Hiyo mapito unapitia, hiyo vita ndogo ndogo unaziona zinazuia ile nyota yako, zinazuia, zinazuia. Lakini Bwana anasema kuwa kama yule mwanamke aliyependa mfalme, penda mfalme, penda mfalme, vitu vyako vinakuja tu. Ah. Yes, yes, yes. Inua mikono yako mahali ulipo. Kuna vitu vinafanyika. Inua mikono yako kila mmoja. Shikanisha mikono yako mahali ulipo. Shikanisha mikono yako. Shikanisha mikono yako. Inapoanza kukataa, unaanza kupangusa tu mikono. Utasugua hizo mikono kuondoa roho waliokuwekea mauti, wakachukua roho ya uzima. Utasikia ndani mwako vitu vinatendeka. Wakati nitaanza kuvikataa, na wewe unaanza kusugua mikono yako. Nimesikia hiyo jambo kutoka Ijumaa kesha, nikasikia kuna watu walibadilishiwa vitu vyao, wakapewa mikono mibaya, lakini masaa haya lazima tuondoke katika jina la Yesu. Tunakataa kila roho mbaya, tunakataa vitu vyao katika mikono yetu. Anza kusugua mikono yako. Ninaposema ya maneno unasugua kila laana walizoweka, kila roho ya umasikini, kila roho waliokuwekea kwa mikono yako. Ulibariki mtu pesa, lakini anaenda kuziharibu kwa mikono yako. Sugua hiyo mikono sasa, toa hiyo ngozi yao, toa hiyo ngozi yao, toa hiyo ngozi mbaya, toa hiyo ngozi mbaya kwa mikono yako. Toa, toa, toa roho mbaya, toa hiyo vitu vyao, toa roho ya mauti inakula pesa yako, inakula ndoa yako. Toa, toa, toa vitu vyao, toa hiyo vitu waliochukua pesa zako, walikuachia mali mbaya, walikuachia sifa mbaya. Sugua mikono, toa michafu yao, toa uchafu wao, toa uchafu wao. Wengine walikula madawa, toa, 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 toa. Utasikia, utasikia, utasikia. Toa hiyo madawa, toa hiyo madawa, toa kwa kazi yako, toa kwa ndoa yako, ndoa yako, ndoa yako, toa hiyo mikono, mikono mibaya, mikono mibaya, mikono mibaya, mikono mibaya ya kufunga kazi, toa hiyo mikono mibaya inazuia kazi yako, zuia hiyo mikono, zuia hiyo mikono, by fire, by fire, by fire, twende, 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 kwa damu, kwa damu, kwa damu, fukuza, fukuza ya sugua kabisa, sugua kabisa, sugua kabisa, sugua kabisa, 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 toa hiyo mikono mbaya, toa hiyo laana yao, toa kwa mikono yako, toa kwa mikono yako, toa kwa mikono yako, waliosimama wakinena juu yako, waliosimama wakisema tutaona, tunasugua, tunasugua mikono, tunasugua hiyo mikono, sugua hiyo mikono kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, osha kabisa mikono, osha kabisa, osha kabisa, wale ambao waliokota miguu yako, shika miguu yako, shika miguu yako, shika miguu yako, shika miguu yako, kamata kwenye miguu yako, gusa mikono kwenye miguu yako, shika kwenye miguu, anza kutoa vitu vyao, waliokota miguu yako, waliokota miguu yako, waliokota wakiweka vitu vibaya, toa uchafu wao, toa uchafu wao, toa kwa miguu yako, toa kwa miguu yako, gusa kabisa, pangusa kwa mume wako, pangusa kwa watoto wako, pangusa kwa mke wako, pangusa vitu vyao, waliochukua biashara yako, waliochukua biashara wakati ulitoka, wakaokota miguu yako, tunatoa vitu vyao, toa maneno yao, toa kabisa, toa kabisa, umaskini wao, toa kabisa, ukuta juu yao, ukuta juu yao, ukuta juu yao, ukuta hiyo roho, hiyo roho wapatie, hiyo roho wapatie, hiyo roho wapatie, hiyo roho wapatie, hiyo roho wapatie kabisa, toa, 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 toa kabisa, hiyo ni kama mama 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 mama. Sogua, virudi kwao, virudi kwao, virudi kwao, virudi kwao. Laana zao ziwarudie, laana zao ziwarudie, laana zao ziwarudie, laana zao ziwarudie, laana zao ziwarudie. Waliochukua miguu yako, wachukua moto, wachukua moto, wachukua moto. Waliochukua miguu wanasema kwa atarudi Mombasa, haitateseke, hautateseka. Tunarejesha miguu yao, tunarejesha uchafu wao, tunarejesha midomo yao, tunarejesha, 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 tunarejesha by fire, by fire. Wanao kinyume na kazi yako, wanao kinyume na watoto wako, walio kinyume wanasema hautazaa mtoto, hautabarikiwa. Washie maneno yao, punguza miguu yao, punguza ya miguu, warejeshe utasa wao, warejeshe utasa wao. Rika mama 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 mama, rejeshe utasa wao, warejeshe mambo yao, warejeshe ufalme wao kwa jina la Yesu. By fire, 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 by fire. Watumie moto sasa, inuka sasa, tuma moto kule, tuma moto kule, tuma fire, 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 fire.
Yes. Yes. Kuna watu katika nyumba hii nasikia kuna nyota za Mungu juu yao. Kuna watu wameridhishwa, hao watu wameridhishwa, lakini hawajaelewa shetani alikuwa ameiba mtoto wao. Nimetumwa, nimetumwa. Pita njoo hapa. Simama hapa. Pale tukuja hapa. Haruni, ingia hapa. Dora, ingia katika hiyo laini. Inua mikono zenu mbele za Bwana. Evans, ingia katika hiyo laini. Inua mikono zenu mbele za Bwana. Kuna kitu ninasikia ndani mwangu kutoka kwenu, na kama mnaenda kukuwa uaminifu kwa Mungu, haijalishi ya kwamba nyinyi ni wadogo, haijalishi nyinyi mko wapi, kuna nyota, kuna kitu chenu kilichukuliwa kwa sababu mlionekana mkiwa watoto, na wengine hata mnakataliwa mkachukiwa kwa sababu ya kile kitu kiko ndani mwenu. Walio nyuma, inua mikono juu. Kuna kitu nasikia na kinaenda kusimama ndani mwenu wakati ambao unaenda kufanya uamuzi kama yule mwanamke. Msikubali kukaa na vitu ambavyo si vyenu. Songa mbele, mama zangu. Nyanyua mikono zenu mbele za Bwana. Siri ya maisha yangu ni wewe wajua. Siri ya maisha yangu ni wewe wajua. Siri ya maisha yangu wewe Baba. Kuna vitu vikubwa ndani mwenu. Siri ya maisha yangu wewe Bwana, Bwana.
Mwako. Kuna kitu kiko ndani mwako ambacho adui hatakubali, lakini Bwana yuko na wewe. Hey! Usia huduma yangu wewe, Bwana mabwana, Baba, ni wewe. Usia maisha yangu ni wewe, ni wewe Baba. Hisia machozi haya. Wewe Mungu anayeweza mambo haya. Kuna vitu ambavyo shetani alipokuona ndio anakuja. Hapana kubadilisha vitu vyako. Yes. Jehova, wewe ni Mungu. Jehova, wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Jehova. Ee Jehova. Ee Jehova. Ee Jehova. Ee Jehova. Na kama wewe. Na Bwana. Na kama wewe. Na mabwana. Tuimbe. Na tawala. Ee Jehova. Ah, Jehova. Nani wewe? Na kama wewe. Na Jehova. Kama wewe. Na mabwana. Sema tena. Jehova.
Bwana wa mabwana. Hakuna kama wewe. Unatawala. Sema Jehova. Sema Jehova. Na mabwana. Unatawala. Bwana mabwana. Unatawala. Wewe unatawala. Hakuna kama wewe.